Kwanza ili jambo kwa mimi binafsi nikiwa kule lishafanyika zaidi ya mara mbili ya, lakini hii ya sasa hivi inafanyika wakati mimi sipo kule, lakini sababu kuu ni ile ile. Lakini kwenye hili la mwaka huu ambalo limetoka hivi juzi lisababishwa kwanza kabisa na wageni, sisi wenyewe wageni. Sio siri kwa sababu tuna ndugu zangu mimi ambao bado wapo kule. Kwa hiyo na kwa tatizo kama hili waga najaribu sana kuwasiliana nao ili kuweza kupata taarifa kamili.
Okay.
Kikubwa wale bwana, changamoto yao kubwa kwenye masuala ya ufanyaji wa kazi. Hiyo ndo changamoto kuu ya kwanza. Wale wamejiblandi wenyewe hawataki kujirahisisha kwenye utendaji wa kazi.
Okay.
Yaani wanataka kufanya kazi kwa gharama zao binafsi walizojipangia, yani kiasi ambacho kina maslahi wao.
Mwanakiti.
Sasa kama unavyojua South Africa, wageni wengi sasa hivi ndipo ambapo wanapokimbilia kwenda kutafuta maisha.
Sawa sawa.
Sasa mtu akikutana na kile kiasi ambacho mzawa yeye hawezi kufanya, lakini ukija ukikiangalia wewe unakikuta ni kiasi kikubwa na ambacho kinaweza kikakusaidia, ndicho wageni wengi wakawa wanakikimbilia.
Kikakusaidia.
Kwa wale mabwana, kile kitu kilikuwa kinawaumiza kiukweli. Kwa hata ikitokea sababu nyingine yoyote, basi wakijumlisha na ile yanaanza kutoka maambushi. Kwa mfano kama hili, kulikuwa kuna eneo moja, hili jambo limeanzia Pretoria. Limeanzia Pretoria kwenye mtaa mmoja unaitwa Iblo. No, kuna mtaa mmoja unaitwa Brown. Ilivyorudi Joburg ndio likaanzia Iblo. Source kubwa wageni walikuwa wako pale. Kuna eneo moja linaitwa Taxi Rank, walikuwa wanafanya biashara zao, hususan biashara ambazo wao hawazipendi, inamaanisha walikuwa wanafanya biashara za madawa. Kwa hiyo wakaandamana wa kikundi cha watu ambacho chenyewe kinaendelesha taxi driver. Taxi driver kwa kule wana heshima kubwa. Ni watu ambao walikuwa wanafanya matukio, watu ambao walikuwa majela muda mrefu. Kwa hiyo wakitoka na wakiungana ndio wanakuwa na kikundi hicho cha taxi driver. Yani huku tunaita sijui ni stand, yani kwa hiyo stand fulani hivi ambayo kubwa.
Ndio kubwa kubwa.
Kwa hiyo wale madereva wa ile stand wanaheshimika kutokana na walipotoka mpaka sasa hivi kufanya shughuli ambazo zina amani.
Haya ndo mambo ya kuheshimu namba, ya mambo namba 26 sijui nini.
Namba zinakuwa wenyewe wanasema zinasebenza, yani ni mtu ambaye kwambia acha basi unaacha kutokana na matukio yake aliyokuwa nayo awali.
Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale mabwana walikuwa wapendi zile biashara zinavyofanyika opposite na stand yao. Kwenye hili la sasa hivi wakajaribu kuambia wale wageni watoke. Bwana, hapa hizi biashara tuzitaki. Kwa hiyo sasa ni sehemu ya watu ya maisha yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kukaa kuna mjibishano, watu wanatoka huku wanakwenda huku. Watu miongoni mwa wageni wakiwemo wa Zimbabwe, wakiwemo wa Zambia, wakiwepo wa Tanzania, wakiwepo na wa Nigeria.
Wa huku na wa huku sasa.
Hususani soko hilo limekamatwa sana na wa Nigeria. Kwa hiyo wale mabwana wakatoka eneo lile wakaenda kwenye eneo lingine kunaitwa Jenzina. Jenzina ni jumba ambalo lilikuwa zamani linatumika, sasa hivi liko free. Kwa hiyo wageni wengi wamekuwa watu wa kujishikiza pale kwa sababu hakuna gharama yote ya kulipa kodi wala nini, ni bure.
Ni bure tu.
Kwa hiyo tunaitaga chaka.
Okay.
Chaka.
Ndio kisha mtu mgeni kaingia, bwana wewe nenda kalale chaka.
Ah, nenda Chaka ndio hiyo panaitwa?
Jenzina. Hilo jumba linaitwa Jenzina.
Sawa sawa.
Kwa wabongo wengi wageni wana, yani ni sehemu ya free, tunajua kodi inabiza sana kule.
Na usalama upo hapo sehemu unayosema pako free.
Bwana hapo hakuna usalama. Yani hapo usalama na kujifunza ukiwa unaishi humo vitu vingine utakuwa unajiongeza mwenyewe.
Sawa sawa.
Sio sehemu nzuri kiuhalisia.
Ehe.
Lakini kwa sababu hauna jinsi, nje winter lazima ukalale tu pale.
Okay.
Kwa hiyo wale mabwana wakakimbilia mule, kukimbilia mule wakawa wanafanya biashara zile. Wale mabwana akasema hapana, hata kule sisi hatuhitaji.
Hatuhitaji.
Kwa hiyo mabwana alivamia usiku. I mean, kabla ya tukio lilikuwa kama wiki mbili zilizopita, alivamia usiku.
Na wale wavamiaji ni wale watu wale madereva taxi ambao wanasema wenye namba wale.
Taxi driver ya taxi driver wale.
Ehe. Ehe.
Taxi driver mara kule ndo ISIS daladala ndo taxi driver.
Sawa sawa.
Okay.
Wakavamia kule na mashaya wale wengi, hamasa yao kubwa wa South Africa, hata tulikuwa tunasikia hizo zero phobia zingine zilizopita ni kupiga tu watu na shaya na mabakola, chupa,
Mashaya, unaposema mashaya nalisikia sana ile neno lakini maana yake rasmi sijui.
ni mkia wa taa.
Mkia wa taa ndio unaitwa mashaya.
Shaya. Wewe unaita shaya.
Okay. Akushaya wena.
Wewe yani maana nitakupiga wewe.
Ah, okay.
Sasa najua jinsi gani ile inavyouma.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wanatumia zile shaya.
Kwa hiyo mashaya wena.
Shaya.
Shaya wena nitakupiga wewe.
Akushaya wena.
Yani ukitaka kumpiga mtu wewe, yani jambo likibinafsi likikumaanisha wewe ndio wena.
Ah, wena, okay sawa.
Kwa hiyo
Tuendelee eh?
wale mabwana wakavamia usiku. Kwenye kuvamia usiku Kana ghasia. Sasa unajua generation ya wageni wa sasa hivi kama tunavyojua vitoto huku tunaita panya road, ndio viko kule, ujue asilimia kubwa watu wenye kesi zao huku, au hiyo ndo iko hata huko wa Ghana, wa Zambia, ni wale watu ambao na wao uko kwao washapagawa, ndio wengi ambao South Africa ya sasa hivi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo na wao nao vile vile mtu kashajua kubulela, kashajua kukuluma, alafu mnasikilizana. Kwa hiyo yani anaona na mimi vile vile kama mzawa tu. Majibishano, kwa taarifa nilizokuwa nazo, wale mabwana kuna watu kama wawili ama watatu walifariki. Sasa wale mabwana wakarudi kuona haiwezekani sasa. Jirasi zetu zile hawa wageni na hivi hapa, ngoja tuliamshe dude. Tawa Esereni. Wakaingia kwenye maduka. Sasa generation na ya kule sasa hivi hawa taxi driver wa kule na wao nao ni vile vile washapagawa. Kwa hiyo sasa wanatumia nafasi hii kujinufaisha, maana kuiba.
Okay,
Yani
Ah, okay.
sawa sawa.
tofauti na xenophobia ya zamani, wanataka kweli maandamano ya wageni watoke. Ila ya sasa hivi watu wanaishi.
Lakini wenyewe imekuwa tofauti
Kuna clip moja imezagaa sana, mtu ametoka na flati, askari akampiga bunduki ya mguu.
mitandaoni. Ndio.
Kwa hiyo ni jinsi ile wakiingia kwenye duka wanaiba vitu vyote.
Wanataka kuchukua vitu.
Sasa ili wakutishe na wewe au zaidi ni kupiga. Sasa kikubwa ambacho kinaumiza zaidi, wanatumia sasa hivi na silaha.
Okay. Yes, tumeona baadhi ya clip zikiwa zinaonyesha vitu kama hivyo.
Ah.
Haya, bwana, ndio.
Bana Ramadhani, mimi nataka unirudishe na kurudisha nyuma kidogo kwenye maelezo yako. Uliniambia kwamba hapo mwanzoni walikuwa wanasema wageni wanafanya kazi ambazo wa South Africa hawawezi kuzifanya kwa sababu kima chake ni kidogo, si ndio eh? Wa South wamejiwekea limitation kwamba labda wanataka kufanya kazi mshahara kuanzia 600,000, si ndio eh? Mbongo au mgeni yeyote mwingine anaweza kufanya kazi hata kuanzia 200,000. Lakini hapa tena unanibadilisha, unaniambia kwamba ukiachana na kazi kufanya, lakini kuna ile sehemu watu walikuwa wanauza madawa. Kipi kilikuwa kinawagusa sana wenyewe wa South Africa? Ni kuuza madawa eneo lile au wageni kufanya kazi zao ambazo wao hawawezi kuzifanya?
Yaani ndio maana nimekwambia wale hata likitoka jambo la leo tu baa ukaenda ukatoa landi 100 ukanunua bia, ye chuki kwa sababu zile. Kwa hiyo hivi vyote vinavyojitokeza wakiamsha ajenda kuu inakuwa ile.
Ah, okay. Ni ile hiyo.
Inakuja moja kwa moja kwa wageni.
Hawa wageni tu kwanza, humo kote hawa wageni wana sababu nyingi.
Haijalishi sio madawa sina nini, lakini hawa ni wageni.
Kitendo cha kudeti tu na binti wa South Africa, wao bado jealous.
Wa kizazi.
Kweli kweli anatembea na dada zetu na vitu kama hivyo. Ndio maana inakuwa kuna changamoto kubwa sana kwa wale mabwana.